Kipenzi cha Hans Poppe kavumilia mengi ni maneno ya mdau ambaye ameweza kufunguka kwa kile ambacho kinaendelea juu ya Mohamed Hussein almaarufu kama Zimbwe Junior, ambapo anadai kwamba kwa hiki nilichoambiwa na mtu wa ndani ya Simba, kama ni kweli kwamba mpaka leo Mohamed Hussein Tshabalala hajalipwa au kumaliziwa kiasi cha pesa yake kilichobakia cha usajili zaidi ya milioni 70 wakati anasaini mkataba mpya wa miaka 2 iliyopita. Tafsiri yake ni furu kumchukua mtu poa kama vile na mudu vile. Ana haki ya kuwaringia, ana haki ya kutafuta changamoto timu nyingine. Kipenzi cha Hans Poppe kavumilia mengi, ambapo kuna tetesi zinadai kwamba Tshabalala yeye ameweza kuugomea kusaini mkataba mwingine kunako klabu ya Simba kutokana na madai yake ambayo anadai mpaka sasa, ambayo madai hayo hajatimiziwa na klabu hiyo, kwa kudai kwamba wakati anasaini mkataba mwingine wa miaka 2, basi kuna pesa ambayo ya usajili ambayo ilikuwa ni takribani kama zaidi ya milioni 70 ambazo mpaka sasa hajalipwa. Hivyo anataka ili aweze kusaini mkataba mwingine aweze kulipwa kwanza hizo pesa ndipo aweze kusaini mkataba mwingine. Kukiwa na tetesi za kudai kwamba klabu ya Yanga imeweza kumpa ofa ya dola za Kimarekani 150,000, basi Zimbwe anaweza kuangalia ni wapi anaweza kwenda, huku nafasi kubwa ikiwa ni kwamba kuna uwezekano akaweza kutua Jangwani, kwa kuwa kule anaonekana nafasi kubwa zaidi kuliko alionayo kunako klabu ya Simba, ambapo hapo anadai kwamba mpaka alipwe stahiki zake ndipo ambapo aweze kusaini mkataba mwingine. Ikiwa mkataba wake kwa sasa umeshaisha, basi mpaka sasa hajasaini mkataba mwingine. Hivyo wengi wanadai kwamba kama ni kweli hayo yote yanazungumzwa kwamba hajawahi kulipwa na hajawahi kulipwa pesa hizo, basi amevumilia mengi sana, kwa kuwa kukaa kwa muda wa miaka 2 huku ukiwa hujalipa ni uvumilivu.